Mimi bana naitwa Muba Mubanga.
Umefurahia nini katika mechi ya jana kati ya Taifa Stars na Uganda?
Bana, kwa mechi yetu Taifa Stars na Uganda kwa jana, mimi nilifurahia performance ya kipindi cha kwanza vijana wetu walikuwa wamejipanga.
Mm. Mhm.
Lakini tatizo tu kwa timu yetu sisi bado inakuwa ile tatizo sugu.
Tatizo gani?
Upande wa midfield ya ubunifu pale namba 10 pamoja na namba 8 ili kuweza kufanya ubunifu kuifungua ngome ya wapinzani. Tulikosa mtu akuweza kumlisha striker wetu ambao ndo Samatta, aweze kupata uwezo kukaa pale juu na wale mabeki wawili, mtu akusaidia chini kumsogezea mipira ile ambayo ya kumpejezea kuweza kufanya uwezo wake yani.
Kwa nini kifanyike wakati mwingine?
Yaani kwa wakati mwingine ninachomshauri mwalimu kwa kikosi kilichokuwepo jana, ajitahidi sana kutafuta viungo ambao wenye ubunifu tuwe nao. Kama vile jana tulipungukiwa na viungo kutokana baada ya kutoka Mzamiru akatoka na Himid Mao, upande wa kulichekecha lile behewa pale mwalimu wetu ndipo alipoweza kufeli, kuweza kufanya ubunifu.
Kwa pale angemwingiza nani?
Yaani pale alipoingiza ilikuwa sawa. Sema tu alijisahau mwalimu kidogo sana kumtoa Jobu kumrudisha nyuma kuwa namba 5 au namba 4 acheze double striker na 8 na yule Baka Ibrahim.
Mm. Mm.
Alafu yule Nova angesogea juu kuwa namba 6 pale. Sababu Nova anaweza kuicheza namba 6 vizuri tofauti na Dickson Job. Na Dickson Job tunavyomjua sisi anaweza kucheza double striker na Baka atokea akiwa Yanga ana uwezo. Kapombe alipoingia ilikuwa ni sahihi, sio mbaya. Kwa hiyo Jobu kulichekita chake beo mwalimu alisahau tu kumsogeza kwa double defense. Alafu namba 6 yule Jobu asogee pale juu kwa namba 6 pekee. Umeona?
Na ingizo la Faisali unaonaje kuingizwa Taifa Stars?
Bwana, mimi kweli uingizo la Faisali mwalimu simuungi mkono. Kwa sababu mechi ya jana kwetu sisi ilikuwa ya muhimu sana, ilihitaji watu ambao wako fiti muda wote, waliopo kwenye mashindano.
Mhm.
Umeona? Kwa hiyo ni bora hata Sospeter Bajana angekuwepo angeweza kuingia nafasi ya Feitoto. Ni afadhali.
Mhm.
Na bado tasabu ya Mzamiru mwalimu kidogo alifeli.
Mm.
Alishindwa kucheza leani ya kumwacha nani Mzamiru japokuwa na njano. Mzamiru alikuwa bado ana uhai kuliko Mudathiru.
Mm.
Jana mtu kutoka alikuwa ni Mudathiru atoke aingie Sospeter Bajana.
Mm.
First kwanza hiyo.
Mm.
Alafu mchezaji wa pili kutoka Himid Mao ilimlazimu mwalimu. Sababu Himid Mao aliomba mwenyewe kutoka kaumia.
Mm.
Alivyomuingiza Kapombe badala ya Himid Mao ilikuwa sawa. Lakini pale mwalimu angetakiwa akumbuke Jobu anapotoka fullback aende kucheza namba 4. Namba 5 amalize Ibrahim Bacca. Yule Nova apande juu kwa namba 6 badili ya 8 ya Himid Mao. Yaani Uganda tungeweza kuamudu vizuri sana ingefanyika sababu ya design hiyo. Kwa upande wa striker kule mbele, Msuva jana game ilimkataa kiasi fulani. Yaani ni bora hata mapema sana angeweza kumtoa Msuva, angeingia ule dogo Saidi.
Mm.
Akacheza pamoja nane na Samatta. Hapa katikati angeingia Bajana, alipotoka Mudathiru ingetakiwa atoke.
Mambo yangekuwa safi.
Yaani mimi na imani wale wasingetoka. Yaani Watanzania mimi nachowaomba tuwe watu wa mpira.
Mhm.
Tuelewe mpira na matokeo matatu, au sio bwana?
Mm.
Kwa uvumilivu wa timu niliyoiona hii, mwalimu asimuingilie. Yaani ajue kwa jana alifeli vitu vichache sana kuchekecha ile behewa. Lakini timu hii iko sahihi. Labda mtu akumtafuta wa ziada mwalimu ajaribu kuangalia huku na kule tupate namba 9 pakeo kuweza kusimama pale kama kipindi kile alivyokuwa huyu Boko.
Mm. Mhm.
Sio Boko wa saizi, apatikane Boko mrithi wa kuweza kusimama pale katikati.
Mhm.